Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Mheshimiwa Ann, wazazi wako na familia yenu, waheshimiwa viongozi ambayo wamefika, marafiki wa hii familia, majirani na watu wetu wote hapa, enda sopapogi Messi Yesu, asanteni sana watu wetu wa Maa kwa makaribisho. Sisi tumefika hapa sherehe kubwa ya huyu Mheshimiwa Ann ya kufuzu kupata shahada ya masters, ambaye ni ushindi mkubwa sana katika jamii ya Maa. Na ndio mimi nimefika kwa sababu mimi nashughulikia sana mambo ya masomo ya mtoto wa kike katika jamii ya Maa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa hii jamii ya kwamba inawezekana watoto wa kike, wasichana, the girl child, asome mpaka primary amalize, aende secondary amalize, aende university apate degree ya kwanza, arudi university apate masters, arudi apate PhD mpaka akuwe professor. Nataka niseme asanti, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa jamii. Na ndio nilipoalikwa ya kwamba mama anapata shahada ya masters hapa Kajiado, nikaambia Reverend Dorcas tufike hapa hata sisi tusherekee pamoja. Najua Reverend Dorcas anashughulika sana mambo ya boy child, na mimi tumegawana, mimi naingilia girl child, mimi nichunge wasichana, Reverend Dorcas achunge vijana, si ndio? Sasa nikamwambia hata wewe kuja ona vile mimi nang'ang'ana hii mambo ya girl child. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kajiado, mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda uchaguzi kutafuta serikali. Tuna matumaini makubwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya tutapata serikali ya sita. Na mimi nataka nitoe ahadi nikiwa hapa Kajiado ya kwamba mambo ya masomo tutashughulikia vilivyo. Rais Mwai Kibaki, rais wetu wa tatu, alifanya mpangilio kabambe wa masomo bila malipo ya shule ya msingi. Hiyo kazi yote huyu Kasongo ameharibu. Ameharibu hajaharibu? Si nilisema jana? Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, akaingilia mambo ya shule ya upili ya day bila malipo. Hiyo kazi yote Kasongo ameharibu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nataka kutoa ahadi. Serikali yetu ambayo tutaunda, tutatilia maanani sana mambo ya masomo Kenya nzima, hasa hapa Kajiado na hapa katika Masaini. Mimi nataka niseme pendekezo langu ni kwamba katika kila ward yetu 25 hapa Kajiado tutakuwa na shule mbili ya boarding kubwa, moja ya wasichana na moja ya vijana. Ndio saa ile wazazi wakati ya kiangazi wanaenda kutafuta maji na nyasi, watoto wetu wanaendelea kusoma. Na mimi nataka niseme watu wa Maa, mnajua chama ya DCP ni yetu na wa Maa. Chairman wa DCP amekuwa hapa Ole Parasina, Deputy Secretary General Orkoiyot Kamwaro. Hii serikali tunaenda kuunda ni yetu na Wamasai. Mutapata nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka watoto wetu wasome, ndio watoto wetu wataingia polisi, waingie jeshi, wengine wakuwe walimu, wengine madaktari, wengine marubani ya ndege. Nataka kuambia jamii ya Maa, ile mpango tumepanga ya vile tutaungana kutafuta serikali miaka ijayo, for the next 100 years, lazima hii jamii watoto wasome sawasawa, ndio waweze kuchukua nyadhifa mbalimbali katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha sana, na Mheshimiwa Ann, pongezi kwa sababu umetoa kielelezo, na sasa tukiongea, tukitembea katika hii kaunti, tutapeana mfano ya kwamba pale Kajiado West iko mama naitwa Mheshimiwa Ann, amesoma, ameng'ang'ana mpaka ako na masters. Na usiwachie hapo mheshimiwa, ng'ang'ana mpaka PhD, lakini hapana hii ya matawi kama hii ya Kasongo. Si hii ya Kasongo imetuhangaisha? Sema ako na PhD, haelewi anything in the country. Ni mtu amechanganyikiwa kabisa. He does not know what is going on in the country. Kazi yake tu ni kukaa na kudanganya watu na kuchukua mashamba ya Wamasai. Lakini hii mashamba ya Wamasai kwani iko tamu namna gani hii Kasongo na anavamia namna hii? Kama kuna pahali amevamia mashamba ya Masai ni Narok na hapa Kajiado. Ukiangalia hapa Kajiado West, nilikuwa naandika andika hapa shamba ya Kedong Ng'ombe 4500 acres. Kasongo amechukua kupitia ile mheshimiwa ya huko Baringo anaitwa Bishop Jackson Kosgei, ambaye mtoto yake anaitwa Emma, na tunajua ni kwa nini hiyo mpango Kasongo ametumia huyu bishop. Hiyo maneno tunaelewa, hatutaki tuongee leo, iko watoto, si ndio? Huyu bishop kwa niaba ya Kasongo amenyakua hiyo mashamba, na mwenye kupanga pia ni mtu ya Kasongo anaitwa Farida Karoney, pia ni mtu ya Kasongo. Wanataka kuweka plant ya geothermal energy hapo. Nataka nikwambie Kasongo, vile nimekuambia jana, hii tamaa ya mashamba ya Masai wachane naye, na ndio hii wa Masai nitawasanya wote tukufukuze mwaka ujao, uende nyumbani, na hii mashamba yote niirudishe kwa Masai. Hawa watu ya Keekonyokie wameumizwa na Kasongo. Shamba ya Kibiko ya watu ya Keekonyokie, miaka nenda miaka rudi, Ospuko Kibiko iko court order ya mahakama ya kusema status quo. Jamii imeenda kotini kusema Kasongo, wachana na shamba ya Wamasai, wachana naye, kesi iendelee. Huyu mtu ya Kasongo anaitwa Nixon Korir PS. Saa hii tunaongea anatoa green card ya hiyo shamba na iko court order. Hao watu ya Kasongo have no respect for court orders. Na huyu kijana ni mdogo, ako na tamaa ya mashamba hata kuliko Kasongo. Wanatembea na Kasongo usiku na torch kutafuta mashamba hapa Kajiado. Eh? Si Kasongo ametuhangaisha? Ulisikia juzi akisema ati yeye anafanya kazi mpaka saa 10 usiku. Hakuna kazi ya Kenya. Giza ikiingia anachukua torch, wanaingia gari na Nixon Korir, wanazunguka kutafuta mashamba ya Wamasai wakiwa na map. Sasa wewe Nixon Korir, hizo green card unatengeneza ya Osupuko Kibiko, there is a court order, wachana naye. Na mimi nataka kuambia Wamasai na wale watu wote wanauziwa hiyo mashamba, ukinunua hiyo mashamba ulipe Nixon Korir pesa na Kasongo. Mwaka ujao nikichukua serikali hiyo mashamba nitalegesha kwa Kionyike, wewe mtafuata Kasongo mchukue pesa yenu Sugoi. Mimi nataka kutoa ilani, mtu yeyote ambaye atanunua hii shamba ya Osupuko Kibiko, iko court order ya kusimamisha ugawaji wa hiyo shamba. Wewe Nixon Korir unatoa green card na unauza hiyo mashamba, unapelekea Kasongo pesa. Nataka kuuliza Wakenya wote, hilo shamba wasinunue, ni ya Wamasai na iko na wenyewe na iko court order. Kwa hivyo mkipatia Nixon Korir pesa apelekee Kasongo, next year mfuate Kasongo Sugoi, mchukue pesa yenu.
Wale iko hapa karibu mpite Kilgoris. Shamba ya Dabibi ya Masai amechukua hiyo, tutalegesha kwa Masai. Hiyo tutamtoa kwa hiyo shamba. Amejenga hapo, analima ngano, hiyo shamba Kasongo utarudisha. Sugoi hiyo ni yako, wewe hiyo kaa naye. Hii Kilgoris tutaongea. Ilikuwa ya Joseph Murumbi, shamba ya Wamasai. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote, hii mashamba ya Wamasai wasinunue kwa Nixon Korir na William Ruto, kwa sababu next year hizo mashamba itarudishwa kwa wenyewe na utapoteza pesa yako. Kwa hivyo usiseme hukujua. Nimeongea mchana, ma TV iko hapa. Ukipoteza pesa yako usikuje kulia, "Oh, nilipatia Kasongo pesa yako." Fuata Yesu Goi. Shamba hapo 400 yards ilipangwa wakati ya Moi. Kasongo alisema atarudishia Wamasai, anawapeleka round round, kuwasungusha kuwasungusha na uongo. Shamba ya veterinary farm ambayo iko hapo Ngong ya Wamasai. Huyu Nixon Korir anadanganya Wamasai ati watoe pesa, ati atawapatia, na ni uongo. Mtu nataka kupoteza pesa yake apoteze. Mimi siwezi zuia mtu yote kutupa pesa. Hii pesa yote mnapatia Nixon Korir na Kasongo, hiyo ni kama kuchukua kutupa baharini. Hiyo shamba ya veterinary hatutakubali. It is very prime land, na ni mambo ilitolewa na community kwa mambo ya veterinary kwa sababu ya mfugo ya Masai. Kedong Ranch alisema atatafuta 6000 acres. Ametoa Masai pahali iko flat, pahali wanaweza lima, amepeleka huko milimani huko, pahali maji inateremuka ni kama vita, hakuna kitu naweza lima kwa sababu ni mlimani na iko mawe. Sasa huyu Kasongo amedharau wa Masai, anawasanya, anawapeleka juu ya mawe na mitaro, asema wacha Wamasai wakakufia huko. Ile shamba nzuri pale chini ananyakua. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hii maneno yote tutaangalia. Of course mnajua Amboseli ilikuwa ni uongo, kudanganya jamii ya Wamasai ya Kajiado. Kama kuna watu huyu mtu anadharau ni watu ya Kajiado. Hii Kajiado tangu uhuru.